Hashtag let's go out, hashtag twende tukatembea, hashtag no excuse. Hata kama una spinal cord injury, hata kama una nini, hata kama hauwezi kucontrol haja, unaweza ukatoka out bila shida. So leo nataka nionyeshe tu pochi yangu, yani uamini kwamba haiko complicated kivile, yani haiko. So nitaonyesha mfano wa vitu ambavyo anabeba mtu ambaye anatumia diapers. Kitu cha kwanza, unakuwa na diaper yako, hii unaiweka vizuri, unaitanguliza chini kabisa vizuri, kwa sababu hii unaweza hata usiitumie baadaye. Yaani ni kubeba tu uwe na amani. Haya, baada ya hapo hakikisha una gloves yako. Hakikisha una gloves. Ehe. Angalau pea moja. Kuwa na wipes. Yes, unakuwa na wipes unazozitumia brand yoyote inayokufaa. Ehe, unakuwa nayo. Hakikisha una nguo ya ziada. Nguo yako ya ziada yoyote ambayo unajua kwa lolote likitokea itakusaidia. Ehe. Baada ya nguo ya ziada, kwa mimi hapa ambaye ninahitaji kutumia simu, lazima nibebe holder. Holder so tutaiweka mwishoni. Alafu kuwa na kikoi chako cha emergency. Kwa mfano unahitaji kuweka, labda umepata baridi, AC imezidi. Ehe, unakuwa na hii inakusaidia. Hata kama baadaye ukitaka kuchange, umeenda sehemu, inakusaidia kuwa kama nani? Kuwa kama shuka au chochote. So unakuwa na kikoi. Alafu una handkerchief yako, unakuwa na lip balm yako. Umemaliza tayari hapo unakuwa yes, hapo una full package. Hapo utakuwa umemaliza kila kitu, yani umeona ambavyo haiko complicated. So kwa wale ambao wanatumia catheter na wenyewe badala ya diaper hapo inakaa catheter, na wale wanaotumia ya intermittent catheter ndio hiyo. Zaidi unabeba tena vile ambavyo unavitaka wewe, labda wallet, labda vitu vyako mwenyewe ambavyo unadhani vinahitajika, lakini kwenye pochi yako ni vitu simple hivyo. Vya muhimu ambavyo hutakiwi kuvisahau ni hivyo vinne: diaper, wipes, gloves, alafu na kikoi. Yes, kikoi au nguo yoyote tu ambayo itakusaidia kufanya mambo yako yawe rahisi. So it's so easy jamani, hata kama una tatizo la huwezi kubana haja au unaweza lakini kwa ugumu kidogo, usiogope kutoka nje. Toka nje kabisa. Mimi nina spinal cord injury ya level ya juu sana, C3 ni shingoni. Mikono na miguu yote haifanyi kazi. Lakini sasa hivi siogopi kutoka nje na ninatoka naenda popote, kanisani naenda, kwenye sherehe naenda, kwenye maharusi naenda, kwenye mikutano naenda, popote na hakuna kinachoharibika. Video yangu ile ambayo imepita ile, ambayo hiyo video unaona hapo juu, click hiyo uone nimetoa tips za wewe kukusaidia kutoka. So angalia zile, alafu pochi yako weka vitu vya msingi, usiogope kabisa. Let's go out, no excuse. Okay guys, see you next video. Hope inawasaidia na mtaacha uoga wa kutoka kabisa.